Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumekuja leo na dua moja matata sana, dua moja adhim sana, dua inaipasua harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua inayotikisa harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua ambayo ukiisoma ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu anakujibu mara moja kwa kutumia dua hii. Muda gani unafanya? Wakati gani unafanya? Hapa ndo nisikize kwa makini sana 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 sana. Dua hii ndugu yangu katika imani, aliwahi kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad, hadithi ambayo inasimuliwa na Mama Aisha radhiyallahu anhu. Kuna sahaba alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema an Aisha radhiyallahu anhu qalat shaka sahabat ila rasulillah shuha al-matara wa qillat arzaq. Kuna sahaba alikwenda kwa Mtume Muhammad kwenda kumshtakia swala zima la mvua na vile vile katika masuala mazima ya riziki, kwenda kumwambia hali ni mbaya, mvua zimekuwa haba na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Basi Mtume akanyanyua mikono yake juu akasoma dua. Miongoni maneno yake ndo haya ambayo kwamba leo tunakwenda kuyaelekeza hapa muda si mrefu. Hii ndugu yangu katika imani, usije ukaifanyia maskhara dua hii. Ikamate, ishike na nenda kaitumie dua hii. Una mambo ambayo yako mazito, maisha yamekuwa magumu, huenda ukawa unatafuta kazi ndugu yangu, kazi mpaka leo hujapata. Huenda wewe ukawa ni mfanya biashara, lakini biashara zako mpaka sasa hivi hazieleweki. Huenda una matatizo ya kindoa, ama mwanamke ana matatizo ya kindoa. Una mabinti zako nyumbani kwako kuolewa hawaolewi. Una vijana wako nyumbani kazi hawapati. Ama wewe mwenyewe kuna mahala unafanya kazi, lakini bahati mbaya mabosi wako ni wakali. Jambo kidogo basi maneno yao yanakuwa mazito juu yako. Unaishi katika mazingira ambayo huna raha. Wallahi, soma dua hii, mwambie Mungu naishi katika mazingira magumu. Ya Rabbi, ninafanya kazi lakini bosi wangu amekuwa wakali sana kupitiliza. Ya Rabbi, ninafanya kazi lakini haki yangu sipati katika kazi. Mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii leo nakwenda kukuelekeza na kukufundisha. Wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii. Kadhalika pengine wewe mwanamama unatafuta kizazi, muda mrefu umeolewa katika ndoa lakini kizazi huna. Mwingine maradhi yamemgamba kwamba kila anapokwenda kutibia maradhi yake na kwa hayaponi. Wallahi dumu na dua hii, nitakuelekeza muda gani mzuri wa kufanya dua hii. Dua hii unaweza ukaifanya muda wote, lakini mimi ni kuombe dua hii ifanye kila baada ya salati subhi. Ukimaliza kuswali salati subhi, toa salamu. Baada ya salamu elekea kibla, alafu nyosha mikono yako juu, muombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii. Kwa nini nakwambia baada ya salati subhi? Huu ndio muda wa baraka, huu ndio muda wa riziki, huu ndio muda ambao umebarikiwa kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi sana kuamka mapema na kuwahi muda huu. Huu ndio muda wa baraka. Yeyote ambaye anataka kuondokana na umaskini, yeyote ambaye anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie riziki ya wasaa, basi ajitahidi sana kuamka mapema asubuhi. Dua hii ifanye katika nyakati za asubuhi, itakuwa kheri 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 kubwa sana. Mimi walilahi alhamdu, dua hii huwa kuna baadhi ya watu nawafanyia sana dua hizi kama hizi. Ni bahati nzuri kuna baadhi ya watu wananituma, shekhe, nifanyie dua. Wapo ambao wanakuja wenyewe nawafanyia, na mara nyingi watu wengi nawafanyia pale Bogoroni Sheli msikitini. Wanakuja pale nawafanyia, lakini pale bahati mbaya wanakuja ni wanaume. Ule msikiti hawaruhusiwi kuingia wanawake pale. Na swali pale wanaume tu wanakuja. Lakini wapo watu ambao wanakaa nje ya nchi wananiagiza, bana shekhe, tufanyie hii dua. Mara nyingi tunawafanyia shekhe, hii kamateni hii dua, na leo mimi nitaiandika hapo chini, chukueni wenyewe, mnaweza kwenda kuisoma hii dua. Ndugu yangu, hii dua kuna baadhi ya watu ambao wamenichangia mimi kupata stendi ambayo nilikuwa nahitaji stendi, kupata kidude cha kushikia mic kile, alhamdulillah nimepata hivyo. Na nilikuwa na ombi moja tu la kupata taa kwa ajili ya kurekodia vipindi vya usiku ama vipindi vya live.
Na muda wa kurekodi usiku na kwa kidogo, alhamdulillah, na kwa zile kelele zimepungua. Hii taa inauzwa shilingi 95,000. Kama atapatikana mtu wa kununua hii taa, wallahi lazimu nitashukuru sana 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 sana. Taa tu kwa ajili ya kurekodia 95,000. Na ukiipata ukitaka kuniita bana, njoo uchukue sehemu fulani, nitakuja. Namba zangu za simu nimeziweka hadharani hapo, zipo kwenye dashboard na zingine nakutajia kwa mdomo hizi ya 0793 052 052, na hiyo ni Voda. Airtel ni 0795 07 0, hiyo ni Voda. Ya Airtel ni 0788 90 51 51. Narudia tena, Airtel ni 0788 90 51 51 na Voda ni 0793 052 052. Dua hii kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala nakwenda kukusomea, nakwenda kukutajia sasa. Inasomwa hivi, isikilize kwa makini sana dua hii. Inasomwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maliki Yawmiddin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Yaf'alu ma yurid. Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara'u. Aghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an masiyatika wa bifadlika amman siwaka. Narudia tena kwa sababu kuna sehemu za kurudia mara saba. Hapo ndo nisikilize, kuna sehemu moja watakiwa urudie mara saba. Dua hii kuna hawa watu wangu walionunulia mastendi na mguu wa maiki hawa, mbali na dua yao ila siku saba ninawafanyia, ikifika mwezi mosi Dhulhijja, ndani ya yale siku 9 nitakwenda tena kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili yao kwa kutumia dua hii. Nitasoma baadhi ya adhkari zingine na sura zingine, lakini nitakuja kuwahitimishia kwa dua hii. Kwa nini mimi nimelia sana watu hawa? Wallahi, ukimwona mtu anasaidia mambo ya khairati, anasaidia mambo ya kheri, ni mtu wa kumfanyia dua sana kwa zama zetu hizi ambazo kwamba tunazo hivi sasa. Ni zama ngumu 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 sana. Sasa ninawapenda na nyinyi ili mradi na wewe ukafanye wewe mwenyewe. Mimi hawa nitawafanyia kwa sababu wao wamenifanyia jambo la kheri, na Mtume anasema yeyote anayekufanyia wema basi na wewe mlipe. Mimi cha kumlipa sina shekhe, mimi na kumfanyia dua. Nimewafanyia siku saba, nawafanyia siku saba, lakini nimeahidi nitakwenda kuwafanyia katika yale masiku 10 ya Dhulhijja. Na wewe nakwambia sasa, ukishaandama mwezi wa Dhulhijja kuanzia mwezi mosi, dumu na dua hii kwa muda wa zile siku 9 za Dhulhijja, wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Yani mpaka inamalizika zile siku ya Arafa ile baada ya Idi, utanipigia shekhe, unaambia shekhe, ulisema kweli. Yani kwa shida, kwa jambo lolote, dumu na dua hii. Nairudia tena, inasomwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Yaf'alu ma yurid. Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara. Aghnina bihalalika. Sasa ukishika hapa Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara, hapa rudia mara saba. Alafu aghnina bihalalika an haramika, hapa rudia mara saba. Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara mara saba. Aghnina bihalalika an haramika mara saba. Kisha baada hapo utamalizia dua yako mpaka mwisho. Fanya hivi kuanzia mwezi mosi Dhulhijja, mwezi pili Dhulhijja, na ifanye mara mbili kwa siku. Ifanye asubuhi baada ya swala subhi na ifanye muda wa usiku dua hii. Wallahi nakwapia, kama utaifanya kwa dhati, kama utaifanya kilillahi, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii na kwenda kueleza. Hii dua ni hatari ndugu yangu katika imani. Wallahi, kipindi unaisoma hudhurisha moyo wako pale unapoomba dua, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Nairudia kwa mara mwisho tena ili uweze kuhifadhi vizuri kichwani na uweze kuichukua. Nairudia kwa mara ya mwisho ili uweze kuhifadhi na uweze kuichukua. Ikamate vizuri sana katika marejeo ambayo nitakuwa nairudia rudia, lengo uweze kuchukua na uweze kuhifadhi. Naisoma tena dua hii. Inasomwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Lahul mulku, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Yaf'alu ma yurid. Allahumma antal ghaniyyu. Hapa Allahumma antal ghaniyyu mara saba. Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara mara saba. Aghnina bihalalika an haramika, hapa mara saba. Kisha baada hapo utamalizia Yafuatayo kwamba an haramika wa bitaatika an maasiyatika wa bifadhlika amman siwaka. Utakwenda kumalizia mpaka mwisho. Unaisoma mara na dua hii kwa siku moja watakiwa uisome mara 41, mara 41, asubuhi 41, jioni 41, asubuhi 41, jioni 41. Utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.